Wakaja wakawacha mara hapa, kwa sababu mara ilikuwa imeanzia pale kwa mahindi mpaka sehemu nyingine pale. Ilikuwa imenyosha ikatoka pale kwa mahindi mpaka pale sehemu
Hapa chini.
Sasa tukiangalia hapa.
Miaka 14.
Naitwa Lewis Kiaraho Mwangi. Mimi ndio chief wa area hii ambapo tupo, pale ambapo mtoto aliweza kuliwa na fisi. Na hiyo ripoti nilipata tarehe 18 ya kuwa mtoto ametoweka. Nikawaambia waende wakaripoti, na wakaenda wakaripoti katika kituo cha polisi cha Naishi Police Station, na tumeweza kufuatilia mtoto, tunatafuta mtoto mbali. Siku ya jana mwendo wa saa 7 mchana nilipigiwa simu na mama mmoja ambaye ni jirani wa karibu hapa, anaitwa Mama Karen. Wakani akaniambia kwamba kuna kitu kimepatikana kwa shamba, na ndiposa nikamuuliza kitu gani imepatikana, akaniambia ni manguo ya mtoto ambaye aliweza kupotea. Nikamwambia si basi atafutwe kama ako ametoa manguo na aka nako area. Akaniambia yuko, hebu kuja ujionee kenye tumeona. Nikasikia wanaongea, ndiposa nikatoka nikakimbia, nikaja nikaingia hapa kwa nini kwa mahindi na wazee na wanakijiji ambao walikuwa wamesikia nduru hapa. Tukakuta nguo ambazo mtoto alikuwa amefuliwa, na hapo mbele kidogo nikakuta intestine ya mtoto, nikaona ya kama ni kama ya mtu, ndiposa nikapiga simu National Polisi, lakini kwanza nikapigia madam wetu ACC Warare, na akaniweza kuniambia nifanye haraka nipigie OCS, naye pia akapigia OCS, naye OCS akafanya haraka, wakakuja kwa haraka sana, na tukaweza kushikania na polisi, tukaingia huko ndani tukapeleleza, naye pia OCS akapigia DCIO Njoro na akatumana na wakaja kwa upesi, na tukaweza kutafuta mabaki ya mtoto. Ikafika usiku mwendo wa saa 1 ndipo tukaweza kuondoka. Kwa hivyo mimi nashukuru kwanza wakaaji wa area hii kwa sababu ya kushikania vizuri, na pia wazee wa kijiji ambao waweza kuwa na usaidizi mkubwa sana kwetu. Nishukuru pia ACC wetu kuweza kushikania na sisi, na pia kama vile wanenaji wamesema hapa ya kwamba hawa wanyama wanakuja kutoka Game Park. Ni ukweli, kutoka hapa kwenda Game Park ni kama almost 3 km kutoka mahali ambapo tuko, na hizi fisi kweli ziko huku.
Jina ni Beatrice Wangonja. Mimi ndiye mama mtoto mwenye amekimbishwa saa hii na fisi. Nilikuwa nimemtuma sabuni, ndiye analeta sabuni kwa nini na hapo kwa duka. Sasa mimi naletewa ripoti hapa ati mtoto wangu amekimbishwa na fisi, ikaingia kwa majani kwa mkuru huko ndani ikajificha. Sasa mtoto wangu amekuja akiliaga, hakunikuta nyumbani. Nimeletewa hiyo ripoti na mama rafiki yangu jirani hapo, ndiye ameleta hiyo ripoti hapo. Sasa shida tunayo kwa fisi imetusumbua sana. Jana tulikuwa na kilio hapa, leo mtoto wangu amekimbishwa. Aki waye nini watu wa Royal Media tusaidieni, watu wa Royal Media tusaidieni juu kuna siku ingine bado kwangu ilikuwa imekuja ikachimbua shimo, ilikuwa inataka kukula mbuzi yangu. Kwenye nilikuwa nimefungia hiyo mbuzi, tulisikia usiku kuna kitu inagonganisha kutoka ikatoroka, tukakuta pikipiki imeangushwa, lakini shimo iko hapo, mbuzi zangu hazikuwa zimekuliwa. Sasa nilitoa hizo mbuzi usiku nikazipeleka mahali pengine. Haki watu, serikali iingilie, ituondolee hizi vitu hapa, zitatumalizia watoto.
Hapa nimekutana na mtoto wa mama jirani yangu hapo, ati akaniambia amekimbizwa na fisi. Alikuwa anatoka kwa duka, sasa ikatoroka ikapita na huko ikaingia kwa mkuru kuita atia ikaingia sasa ikatoroka. Sasa mtoto akakuja akilia, akaniambia ati fisi imemkimbiza.
Nikamuuliza, umekuta mama yako? Akaniambia hapana, nimekuta hawa watoto. Sasa ndio nimekuja, nikasikia watu wa media wako hapa, nikasema nikuje niseme ati mtoto amekimbizwa na fisi sai. Na jana kuna mama alipata tatu hapo, fisi tatu hapo, na majina ni Zipora Waithera.
Nilirudi kwa nyumba kumpatia ruhusa hiyo uchungu imtoke polepole. Tulipokaa huko kitu kama dakika 30 au 25 hivi, ndio tulisikia nduru imepigwa. Sasa ile nduru ya saa ya kuita watu ilipigwa nduru safari nne. Sasa mimi kwa sababu sikuacha Peris akipiga nduru, ni kulia tu alikuwa analia. Mimi nilichomoka, mwenzangu akachomoka, tukakuja. Hatukumaliza hata dakika 3, watu walikuwa wamekuja, watu wengi sana. Walipokuja sasa, yule ambaye ni kazini yake, yule ambaye alipiga nduru alishindwa nguvu, yani ni kama alishindwa hata kufanya chochote. Alikimbishwa hospitalini na sisi tukabaki hapo. Kubaki sisi hatukubaki hapo, tukikaa tulichukuana na majirani, nikawaambia wacheni twende tuone, niwaonyeshe pahali tumekuta hizi nguo na vile mahindi imevunjwa vunjwa. Tukakuja tukafika hapo, nikamwambia hii nguo nimeipata hapa, rongi imepatikana hapa. Tukafika hapo tukaambia na siwache twende mbele. Tukaendelea mbele kidogo, tukaendelea mbele kidogo, tulifika mpaka pahali tuliona intestines. Intestines ni kitu kidogo, lakini ile kuvurutwa kwake kalikuwa kameenda kitu kama mita 8 au 10 hivi. Karefu kalikuwa kama kakamba. Tukasema hii hatutaguza, wacha turudi tungoje. Tulipotoka tulienda, mwenzangu akapiga chief na tukawa sasa tunamgoja chief. Chief alipokuja, alikuja naye akapiga simu, akapigia OCS na ma CID, walikuja, tuliwangoja mpaka wakakuja. Tulipokuja tena tulirudi tu pale, tukarudi tukaonyesha kila kitu. Saa hiyo tulienda huko tukiwa group ya wazee wa kijiji na chief na hawa maofisa wa polisi na ma CID. Tulienda mpaka hapo, walikuwa wametuambia hawa wengine tuwawache hapo nyumbani, tutawaita baadaye. Kwa hivyo nilienda nikaonyesha kila kitu, tukaenda tukafika mpaka pahali tulikuta intestine imevurutwa mpaka mwisho wake pahali tulifika. Kabla hatujafika hapo, tulikuwa tumeenda extend ya pahali intestine ilikuwa imefika mwisho, tukaenda mbele kidogo. Sasa hapo ndio tulipata kinyasa ile ilikuwa na imevaliwa ndani na kijana, na huyu kijana imepasuliwa na chini kulikuwa na siafu. Hiyo ndio hatukuchukua na kwa mkono, sikuchukua kwa mkono kwa sababu ilikuwa na siafu. Tulichukua kijiti na tukarudi naye tukaweka paka pahali tuliona mahindi ilikuwa imeanza kuvunjwa. Tulienda tukangoja chief. Chief alipokuja saa tukawafurudisha huko pamoja na wazee. Tulipoongea hivyo saa wakasema wacha hawa watu wote wakuja hapa tupangane nao. Kusema ule ukweli, tulipangana kutoka kwa hii fence mpaka mwisho wa ile hii mahindi pahali unaona. Tulikuwa tumeambiwa kila mtu aingie kwa laini yake. Tukaingilia kila mtu kwa laini yake, tukaingilia hapa, tukaenda more than 200 and more than 300 meters. 300 meters kwa sababu tulifika barabara ile ingine. Tulipofika hapo hakuna kitu tulikuwa tumeona. Hawa ma CID na hawa ofisa, serikali ile tulikuwa naye ikatuambia turudi chini, tushike tena hii shamba ambayo iko chini ya hii pahali tumesimama, tushike tena tutoke kutoka kwa barabara tuje tutokee hapa kwa nyasi, ndio tuhakikishe ile kitu tumeona. Kwa hivyo tulitoka hapa tukaenda mpaka mwisho, mpaka watu yani, na kuna wengine pia walibaki hapa. Tulipita mpaka mwisho na tukarudi mpaka mwisho, hatukuona chochote. Ile ya ajabu ni ati hapa Imekuwa sasa si pahali ya binadamu, hapa ni pahali ya wanyama. Kitu kama miezi 4 iliyopita, mbuzi zangu mbili zimekuliwa na fisi. Ya kwanza sikuiona, lakini ya pili ilikuja ikakuliwa safari ya kwanza, na siku ya pili nafikiri hawa fisi walikuja wengi, walikuja wakavurutania. Mkiangalia ile miti iko pale, hapo kuna ngozi na hiyo miguu ya mwisho imepaa juu, imepaa juu. Hiyo ni ya mwezi wa 4, kwa sababu hawa mafisi waling'ang'ana, nafikiri ikarushwa juu, ikaenda ikaanguka juu ya mwiba juu, pahali fisi hawangeweza kufika. At the same time, Jumamosi iliyopita, wacha na ya hii ya jana sasa. Jumamosi iliyopita kulikuwa na mazishi hapo. Kuna boma ilikuliwa kondoo 5. Je, tunauliza kama watu wa Lare. Sisemi wasinede, tunasema watu wa Lare. Serikali imetuacha kiasi hicho. Mpaka hapa hakuna mtoto, hakuna hata sisi watu wazima, mpaka tufike mapema kwa sababu ya mafisi. Fisi ikifika saa 5 inaanza kuguruma huko, na ni kutoka kwa game sasa inaelekea Gachuhi. Muangalie hiyo distance kama serikali. Surely kila siku kila kuchwao tunakuta kuna maneno ya fisi ya kukimbisha watu, ya kulia usiku, hakuna mtu anaweza kutoka. So nawaomba sana kama Royal Media. Royal Media mnasikika sana. Sijui tulisahaulika au sisi ni hatuna faida kama wanyama, I don't know. Maybe mtatuambia. Ni hayo tu nilikuwa nataka kusema.
Ni Peris Wangui Mwangi. Mimi ndiyo mama mtoto. Mtoto alipotea siku ya Alhamisi tarehe 17. Na kukiwa tarehe 18 siku ya Friday alikuja kwenye nimeajiriwa kazi. Na wakati alikuja kwenye niliajiriwa kazi, nilimpea maneno mazuri sana ya kumkaribisha kwangu. Na tukakula lunch na akapumzika na nikamsindikisha na akaenda nyumbani. Nilipokuwa nikimsindikisha nikamwambia asitoke nyumbani tena. Arudi nyumbani, kuna kitu nimemwahidia, nimempromise nitamnunulia. So kukiwa hiyo siku ya Friday by saa 1 nilipiga simu nyumbani. Na nikapata kuongea na my cousin, akaniambia Mwangi hayuko. Nikampigia simu saa 2 akaniambia hajafika. Nikampigia simu saa 5 akaniambia bado hajafika. Tukamwambia tuogoje kesho tuanze msafara ya kutafuta mtoto. Siku ya Saturday tukaamkia sasa ni kutafuta mtoto. Tukatafuta mtoto, tukatafuta mtoto, tukaenda Naishi Game, tukaenda kwa chifu Kokwale, akatuambia tuende Naishi Police Station. Na tukafanya vile tuliambiwa, tukaenda police station na tukaandikisha na tukapewa OB. Wakati tulienda huko, then wakatuambia then anzeni kutafuta mtoto kwa street yenye iko karibu karibu. Na tukaenda na tukatafuta mtoto, tukamtafuta, tukiambiwa ati kuna mtu fulani alimuona, alipitia hapa, alipitia sasa tunafuata tu venye tunaambiwa. Endeni mkuje kesho tunaenda, endeni mkuje kesho tunaenda. Finally it was on Saturday. Jana tulikuwa tumeenda kutafuta mtoto. Mimi nilirudi juu mimi nilikuwa sina amani, nikarudi tu hapa kwa shushu, wengine wakaendelea kumtafuta. Kukiwa masaa ya saa 7, kuna mzee alikuwa anang'oa maharagwe kwa hii shamba jirani. Akapata nguo za mtoto. Akaita mwenye shamba. Akamwambia kuja uangalie kenye nimeona. Huyo mzee akaenda. Kwenda akakuta ni nguo, ndio ni nguo, ni longi, koti na shati. Akabeba hizo nguo akaleta mpaka huko nje. Wakati aliniletea hizo nguo nikapatwa, sijui hata niseme nini, kwa sababu nilisikia sina nguvu, kwa sababu hiyo Friday yenye alitoka hapa nikamsindikisha, alikuwa amevalia zile nguo zote zenye alikuwa nazo. Sijui niseme nini. Mtoto wangu Tulipigia chief simu, akaconnect askari wa Naishi. Watu wengi walikuja na tukaanza kutafuta mtoto. Wakati mtoto alikuwa anatafutwa, kuna pahali walienda wakakuta, mimi sikuenda kwa sababu sikuwa na nguvu, lakini kuna mahali walienda wakakuta mahindi kweli kabisa imelalishwa kweli kweli, na ni kama ni mvurutano azini ilikuwa hapo. Wakati waliendelea tu kutafuta, walipata kinyasa yenye alikuwa amevalia ndani, na ili kinyasa ilikuwa imekatakatwa kweli kweli. Wakati walipata kinyasa, waliendelea tu kutafuta, wakatafuta, wakatafuta, wakapata mala ya mtoto. Sasa ndio sijui niseme nini, kwa sababu niko na uchungu mwingi sana ndani ya roho yangu. Ni kwa sababu huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu niliyekuwa nampenda sana. Sasa tu munisaidie tu, kwa sababu mimi sina lingine, kwa sababu huyu mtoto hawezi nunulika na pesa, hawezi tafutika pahali pengine, lakini tunamuomba tu, ni kwa sababu kuna watoto wengine wengi na ni wengi sana. Tu munisaidie, ni kwa sababu kuna watoto wanaenda shule tu, please. Mimi nawaomba, nawaomba tu, nawaomba tu mtuangalie tu, ni kwa sababu mimi sijui nitasema nini. Niko na uchungu ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu huyo ni mtoto wangu ambaye amekuliwa na fisi. Sijui niseme nini. Weye mnisaidie tu, mnisaidie tu, nawaomba mnisaidie, mnisaidie tu, hata nipate tu mkono niwekelee kwa kaburi nisemage huyu ni mtoto wangu aliyekufa tu, please. Nawaomba, nawaomba tu, na mtumalizie tu hizi hawa wanyama wa porini, ni kwa sababu watatumalizia watoto kweli. Sijui niseme nini, sijui, sijui, nimeshangaa hata niseme nini. Ni kwa sababu niko na uchungu mwingi sana ndani ya moyo wangu. Nimeteseka kwa hizo siku zote ambazo nimetafuta mtoto wangu na sikuwahi mpata pahali. Oi tu munisaidie, munisaidie, nisaidieni tu watu wa Royal Media, nisaidieni, nisaidieni tu. Ni kwa sababu hata tukishinda tukiongea mengi, oye mtoto hawezi nunulika pesa. Sitawahi muona mtoto wangu tena, sitawahi muona tena, sitawahi muona tena. Oi munisaidie, oi nisaidieni tu.
Pole mami.